Na Waswahili wanasema ukimwona tembo juu ya mti basi kuna namna ambayo amemfikisha hapo. Yaani usije ukamwona tembo juu ya mti alafu ukachukulia poa. Lazima ujiulize mara mbili, amefikaje hapo juu ya mti? Kwa hiyo huyu Stellenbosch kufika kwake nusu fainali, lazima wanasimba tufikirie mara mbili, amefikaje juu ya mti, amefikaje nusu fainali? Ukimwona nyani mjini kati kati posta yuko na mtu wake huyo, usifikiri amepotea njia tu, lazima tumtafute nani kamleta nyani posta. Kwa hiyo ukimwona Stellenbosch yuko nusu fainali, lazima tukae kitako wana Simba, tujiulize mara mbili mbili, huyu bwana amefikaje nusu fainali? Na kama amefika nusu fainali, amemtoa nani na nani hadi kufika hapa? Je, anashindwa kututoa sisi wana Simba? Ni jambo la msingi mno la kujiuliza. Tukishapata majibu, tujue ugumu wa kazi tuliyokuwa nayo kuielekea nusu fainali yetu. Ni kweli ni timu ngeni, lakini ina wachezaji wenye uzoefu mkubwa, ina wachezaji wenye ubora mkubwa, na kama haitoshi wana kocha mkubwa kweli kweli ambaye Simba tumeshawahi kukutana naye kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, akatufunga tukaondolewa. Nataka mjue ni kocha bora kiasi gani ambaye tunakwenda kukutana naye. Hivyo basi sio mechi ya kuchukulia poa, wala tusihangaike kuangalia msimamo wa ligi ya Afrika Kusini, Stellenbosch anashika nafasi ya ngapi? Hiyo haitotusaidia. Tumwangalie huyu mpinzani nusu fainali ametoboa vipi. Kumbuka alianza kucheza raundi ya kwanza kabisa preliminary, ambayo kuna timu zilitolewa hapa hapa za Tanzania. Akaja akacheza raundi ya kwanza akatoboa, akaja akaingia group stage akatoboa, akaenda robo finali na bingwa mtetezi akatoboa. Leo hii amekutana na mnyama. Ndugu zanguni wana Simba, tuna kazi kubwa kweli kweli ya kufanya kuhakikisha ya kwamba tunamdhibiti, kuhakikisha ya kwamba tunamfunga hapa hapa katika uwanja wa Amani. Tukienda kwenye mechi ya marudiano ni yena yena, mnyama anakwenda zake fainali, na tukifika fainali hiyo ni unstoppable mpaka ubingwa insha Allah.